Nimefika hapa toka saa 4 asubuhi, lakini watu ni wengi, tumefuatilia vitu mbalimbali, lakini tumeweza kukamilisha na mpaka sasa hivi wengine bado hawajapata vyeti, na mimi mwenyewe nikiwemo, ila wengine wamefanikiwa. Kwa kweli tumeona hili swala ni zuri, tunamshukuru Mama Samia aendelee kutusaidia.
Hapo mwanzoni tulikuwa tunafuatilia mtoto anapofunga miezi 3, unafuatilia, ukifuatilia ndio unapata cheti cha kuzaliwa cha mtoto, lakini kulikuwa na usumbufu, unaweza ukaenda leo wakakwambia rudi kesho, kesho rudi kesho kutwa, lakini mpaka unafanikiwa. Kwanza moja, ataingia shule bila usumbufu, kwa sababu saizi shule bila cheti cha kuzaliwa hawakubali kumwandikisha mtoto, na tayari ataepukana na adha nyingi. Akisafiri atakuwa anaenda kwa kujiamini, kwa sababu ana cheti cha kuzaliwa, na bado hata kazini akienda form 1 inakuwa hamna shida mpaka huko mbele.
Mheshimiwa, nianze kwa kusema kwamba swala zima la usajili na utambuzi wa watoto wanaozaliwa ni swala muhimu sana. Ni swala muhimu kwa maendeleo ya taifa na ni swala muhimu kwa mipango mbalimbali ya kiserikali, lakini hata kwa mipango ya kifamilia pia lina umuhimu wake. Na kwa sasa wananchi wetu wanaendelea kutambua umuhimu huo wa kuwa na cheti cha kuzaliwa, kwa sababu kwenye shughuli mbalimbali cheti cha kuzaliwa kinahitajika. Masuala ya kupata passport au hati ya kusafiria, masuala ya kuandikishwa kwenye elimu kuanzia elimu ya awali darasa la kwanza, lakini masuala ya kujiunga na vyuo vikuu, masuala ya kuingia kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa maana ya mafunzo, na masuala pia ya ajira kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Yote hayo na mengine mengi yanahitaji cheti cha kuzaliwa. Na kote huko anayehusika anapaswa kuja na cheti cha kuzaliwa. Na kama mtakumbuka, hivi karibuni, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wananchi wote mlioko hapa, tulikuwa na zoezi la ajira kwenye vyombo vyetu vya dola, jeshi la polisi, magereza pamoja na uhamiaji. Na hilo ilikuwa ni sharti mojawapo kwamba anayeomba nafasi ile ni lazima awe na cheti cha kuzaliwa, cheti halali, cheti halisi. Tumeona wapo ambao walikuwa navyo, lakini wapo wachache ambao walikuwa hawana vyeti hivyo. Lakini kwa mzunguko huo wote sasa imeshatambulika kwamba ni lazima mtoto awe na cheti cha kuzaliwa kwa ajili ya kutambuliwa alizaliwa wapi, lakini na mambo mengine ambayo yanahusiana na utambuzi.